Bangi, si ndio jamani? Alafu leo unasema vibaya mwakilishi au mbunge au diwani, haipendezi. Ukorofi eh? Kwa hiyo niwaombe jamani, huo ni ukorofi. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe sana wana CCM wenzangu, sisi tunamwakilisha rais katika maeneo yetu, tunatakiwa tumsemee vizuri rais wetu, kuanzia rais wa jamhuri na rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, kwa kazi kubwa wanazozifanya. Haiwezekani wakapita mahala kila siku wao. Sisi tuliopo kwenye wadi, kwenye kata, kwenye jimbo, lazima tutangaze mafanikio yote yaliyopatikana katika kipindi chao. Mheshimiwa Mwinyi, rais wetu mpendwa, ametimiza mwaka mmoja baada ya kuchaguliwa. Amefanya kazi kubwa sana, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Kazi zinaonekana anayoifanya Mheshimiwa Rais. Kama hatukusema sisi watu wa CCM hawezi kusema wapinzani, uongo kweli? Lazima tumwambie na tumpe moyo Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Niwaombe sana wana CCM kupitia baraza hili tuendelee kutangaza mafanikio yote yaliyopatikana katika awamu zote na hii awamu ya 8 ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Mama yetu Mama Samia anafanya kazi kubwa, si ndio jamani? Lazima tumuunge mkono, na yeye ana miezi kadhaa tu katika nafasi yake ya urais, lakini amefanya mambo makubwa mengi. Sisi ndio kumsemea katika maeneo yetu tunayoishi. Ukifika mahala rais anaulizwa aliyoyafanya, wewe unatakiwa useme, usimame kifua mbele, amefanya 1, 2, 3. Na ndio maana kila baada ya miezi 6 kunakuwa na taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nyinyi wajumbe wengine ni wajumbe wa halmashauri kuu, aidha za wilaya au za wadi. Katika maeneo yenu viongozi umesoma tarehe 10 matarumbeta, si mnakumbuka wale wajumbe? Mheshimiwa DC ameshatoa utekelezaji wa ilani, lakini hata hivyo mkuu wetu wa mkoa wa mjini atasoma utekelezaji wa ilani tarehe 16 yaliyofanyika kwa kipindi cha mwaka mmoja. Kwa hiyo yale ndio dira ambazo tunataka tuitangaze kwa wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nimekuja kujitambulisha rasmi na nimeona niseme haya machache kwa kuwa kuna ajenda ambazo zinafuata huko mbele yetu, na niwaombe sana ushirikiano wa wajumbe wangu wa baraza. Baada ya maelezo haya mafupi, kama alivyosema mwenyekiti, nitamke rasmi kikao chetu cha baraza nimekifungua rasmi. Kidumu Chama cha Mapinduzi.